Tupo na binti Husna hapa bana. Huyu bana leo asubuhi kamtoka toka akaamua kumfanyia surprise mama mkwe wake bana, kumpa elimu, kumpa ushauri. Mambo mengi sana yametokea leo asubuhi. Husna, mambo uko freshi?
Be, poa. Niko poa, nashukuru Mungu.
Saizi Husna bwana, umekuwa mbabe sana Husna.
Amna ubabe gani? Yaani unazungumzia ubabe gani?
Umekuwa mbabe sana bwana Husna.
So mbabe, hata mtu mzima akikosea lazima aambiwe. Kwani mtu mzima hawakosei? Si lazima wanakosea, wanaambiwa ukweli.
Husna, anyway, labda tuanzie hapo. Ni nani aliyokutuma uende kwa mama Hasani bwana? Tumeona asubuhi asubuhi sana mpaka tukasema Husna leo ameagizwa na mtu au Hasani ameamua kukonyeza kwamba mimi nenda kwa mama bana, mwambie mimi sipendi ile tabia.
Yaani Hasani hajaniambia chochote. Hamna mtu yote alionituma. Mwenyewe tu nimeamka nikasema hapa ngoja nifuate mama Hasani nimwambie ukweli. Yeah.
Asubuhi asubuhi sana. Na ulipoondoka nyumbani umemwaga labda Hasani kwamba bwana mimi naenda sehemu fulani.
Mume wangu hajui chochote kama nimekuja huku, mimi nilikuwa nachota maji bombani, nikabidi niende kwa sababu mimi siwezi kumuona mtu mzima hata kama kakosea lazima aambiwe ukweli. Watu wazima nao wanakosea, nisipomwambia mimi ataambiwa na nani? Kwa sababu hana jirani wa karibu. Yeye yuko peke yake peke yake tu kama jini. Kwa hiyo inabidi ukweli aambiwe. Mtu akikosea ukweli aambiwe. So mtu mzima, so mchawi wala nani, hata wao mapadri wenyewe akikosea wanaambiwa. Kwa hiyo lazima aambiwe ukweli.
Lakini Husna tunaona ni mara kibao sana unamtembelea yule mama. Wewe unaamini kwamba hii elimu unayompatia kila siku anaelewa kweli?
Ataelewa. Yaani yeye hata mtoto mdogo kila unavyozidi kumkanya anakuelewa. Kwa hiyo mimi nina imani hivyo siku atanielewa. Kwa hiyo mimi ninavyomwambia mwenyewe ni mtu mzima, hata kama akijifanya mchawi si Freemason, ukweli unauma. Kwa hiyo yeye ataelewa tu.
Kwamba ipo siku ataelewa. Unaamini kabisa kuna siku utambadilisha?
Naamini kwa maneno yangu, naamini atabadilika.
Labda wewe unavyohisi ni nani mwenye uwezo wa kumbadilisha yule mama? Maana wewe unaweza kutonaamini hilo, lakini mwisho wa siku moyoni unajua kabisa kwamba mimi kichwa nipeleka pale nyumbani bwana ni kitu fulani, ila naamini huyu mama mwenye uwezo wa kumbadilisha ni fulani.
Hapana, mimi na nimeenda kama leo, hata siku zote nikiendaga. Naendaga mimi kama mimi, hamna mtu ananishauri nifuate, naenda mimi, naenda kumwambia ukweli na imani atabadilika.
Sasa tunaona Hasani yupo kwenye matatizo, bado hajakaa sawa na naamini hilo, na ni mmeo saizi.
Yeah.
Vipi sasa akisikia kwamba bana Husna leo asubuhi alikuwa kwa mama yako bwana, ameenda kumtukana mama yako, wewe unahisi atajisikiaje?
Hapana. Hapana, kwanza sijamtukana, sina tu yote nilomwambia, mimi nimemwambia tu ukweli. Na pia nashukuru Mungu Hasani mume wangu ananisikiliza sana. Kwa hiyo nina imani hata akisikia, nikimuelewesha atanielewa
Kwamba wewe unaamini Hasani ni yupo upande wako.
sana. Yaani namwamini Hasani, hata afanyaje bado atakuwa upande wangu.
Lakini yule ni mama.
Haijalishi ni mama.
Akisikia mama yangu bwana leo ameenda kutukanwa na Husna.
Yaani hapana, kwa kweli mimi sikumtukana. Na vishahidi vipo, sikumtukana. Kwa hiyo mimi nina imani akisikia hicho nitamuelewesha naye atanielewa kiundani zaidi.
Aya, sasa unaenda nyumbani, utaenda kumpa taarifa gani Hasani?
Simwambii chochote kwa sababu gani? Yeye mume wangu anajua kama mimi niko bombani. Kwa hiyo siwezi kumwambia sijui nimeenda kwa mama yako, sijui nimekutana na mama Salama, hapana, siwezi kumwambia. Kwanza saa hizi ni asubuhi sana, inabidi nikamwandalia mume wangu chai.
Lakini ni asubuhi ndiyo, na majirani wamesikia na majirani wameona. Vipi sasa wakimfikishia ujumbe, bwana, mbona mkeo kila siku anamzodoa mama yako? Kwa nini wewe usimpe kwanza taarifa, bwana, mimi nimekutana leo na mama yako bwana?
Kwa upande wangu mimi ninavyompenda mume wangu asikizi maneno kuambiwa. Huwa anapenda ajionee mwenyewe. Pia akiona yatamuma zaidi atanifuata mwenyewe aniambie na mimi nitamwambia ukweli hali halisi ilivyokuwepo. Yaani nampenda sana mtu ambaye asikizi maneno ya watu.
Sasa kwa mfano akikuuliza hali halisi utamweleza vipi? Labda ilikuwa kwaje mpaka ukaamua kufanya vile? Tuashumu mimi ni Hasani alafu wewe ni Husna. Sasa nakuuliza kwa nini umeenda kumtukana mama yangu?
Mimi sijamtukana. Kwanza nitamwambia kwanza mume wangu mimi jana tulivyolala usiku kuna maneno tulikuwa tunaongea wenyewe. Kwa hiyo nilivyoona nilivyomtaja mamake kuna kiasi fulani hivi amempokea. Yaani kaka mchukulia ni mtu wa kawaida. Yaani upendo wako kiasi fulani kwake umepungua. Kwa hiyo mimi imeniuma zaidi. Kwa hiyo nikafuata nimwambie ukweli. Kwa hiyo nitamwambia tulivyoongea, sijapenda ulivyoongea hivi na hivi. Kwa hiyo nimemfuata mama ili hivi hivi na hivi.
Sikiza yeye mwenyewe ataniambiaje.
Kwa kumbe huwa mkikaa huwa mnamjadili mama yenu.
Mimi kama hivi lazima nimzungumzie. Kwa hiyo Hasani hata kama hataki kusikia, lakini mimi lazima nimzungumzie, yule ni mama yake amemzaa. Bila yeye, bila mama Hasani singemjua Hasani.
Sasa wewe huwa unamwongea vipi yule mama?
Yaani mimi namwambia yule ni mzazi. Hata akosee vipi, yeye ni wa kumrekebisha mama yake au mimi mkwewe au mjukuu wake. Atarekebishika tu. Kwa hiyo huwa namwambia ukweli.
Lakini mnapokuwa mnaongea vile huwa unaona response, yani utayari wa Hasani huwa upo vipi?
Ndio
Anaonesha kabisa kwamba yuko anakuunga mkono kwa lolote.
maana sometimes kwenye saa nyingine huwaga nikiongeaga ananiambia hebu achana na hizo mada. Au na mada nyingine ni kama ananikatisha fulani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sijapenda. Ndio maana unaona.
Kwa hiyo kumbe Hasani mwenyewe huwa hataki kusikia unaongelea habari ya mama yake.
Yeah, na ndio maana
Akiwa na maana gani? Kwamba amechukia au hapendi kuona mama yake anasemwa vibaya?
yaani yeye huwa ukimsema, yaani ukimwambia labda Hasani kwa nini hivi na hivi, huwa anasema hivi achana na hizo mada. Usimuongelee huyo mtu, yaani kama hataki fulani hizo mada kumuongelea mama yake. Kwa hiyo mimi pia sipendi kwa sababu na mimi naweza nikawa mzazi baadaye. Kwa hiyo sitaki mwanangu anichukulie tofauti kama yeye Hasani anavyomchukulia mama yake. Ndio maana huwa namrekebisha sana Hasani. Yeah.
Na ushauri gani sasa wago unampatia Hasani ukiona kama vile anakugeuka, kama vile hataki kusikia hizi habari?
Namwambiaga Hasani yule ni mzazi, mzazi huwa hakosei kwa mwanae. Kwa hiyo inabidi Hasani mimi na wewe tumrekebishe mama, yule ni mama. Bila yeye usingewepo duniani leo, bila yeye usingewajua hao wanawake, kwanza usingenijua mimi. Kwa hiyo yule ni mama. Kwa hiyo na Hasani huwa ananielewa, sema ndio hivyo tu, anaita kama ugumu fulani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na unaamini kabisa anabadilika?
Naamini atabadilika kwa sababu hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Na maombi pia yawe juu yake. Nashukuru labda ataweza kubadilika.
Okay, kipindi cha maswali bwana. Na maswali mengi sana hapa ya watazamaji. Mtazamaji mmoja anasema Husna, huu ujasiri umeutoa wapi? Kama swali ambayo nilikuuliza mimi pale mwanzo.
Yaani mimi mwenyewe nina imani mtu mzima yoyote akikosea aambiwe. Yaani atajirekebisha tu, ukweli unauma siku zote. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimejiwekea hivyo.
Jibu mmejibiwa bwana.
Yeah.
Mwingine anakwambia Husna, yule ni mama mkwe wako, ni sawa na mama yako. Kwa nini usitumie anasema usitumie nini? Kidogo ametumia lugha hii lugha sio nzuri. Mtazamaji, lugha za matusi haziruhusiwi bwana. Kidogo anyway, jaribuni kuandika lugha yenye staha nzuri ambayo inaweza ikasomeka na tunaweza tukaifikisha kwa muhusika, kwa sababu haya sio matusi bwana. Matusi hayaruhusiwi kabisa bwana mtazamaji. Mwingine anasema Husna, yule ni mama yako, ni sana mama yako mzazi. Angekuwa ni mama yako mzazi ungemfanyia vile? Anauliza swali.
Yeah, yule ni mama yangu. Yaani mtu mzima wote alokuzidi umri ni mama yako. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu kibaya. Pia sijamtukana jamani, sina siku yote nilomtukana yule mama, na mheshimu kama mama yangu. Pia amenizalia mume, kwa hiyo siwezi kumtukana.
Mwingine anasema Husna, mambo mengine shirikisheni wazee, yaani kama una wazazi, una babu, una bibi, jaribuni kuwatafuta wazee wenu, mkae chini muyaongee. Ni kama huyu amekupatia ushauri vile.
Sawa, ushauri wako nimeupokea, asante kwa kunishauri hivyo.
Mwingine anasema Husna, shikilia hapo hapo. Yaani bana watazamaji mnachonganisha sana mambo bwana. Anakuambia endelea kushikilia hapo hapo. Yaani sijaelewa anamaanisha nini. Wewe umeelewa nini Husna?
Yeye kaniambia kuwa niendelee kushikilia hapo hapo, anamaanisha nisimwache Hasani wangu. Kwa kweli siwezi kukuangusha. Hasani wangu mimi simwachi. Yaani nipo naye Beneti.
Mwingine anasema Husna, wewe unakomaa na Hasani, mwenzio anakomaa na hati ya nyumba. Ni nani mjanja? Anauliza swali hapa bwana.
Yaani kiukweli mjanja mimi kwa sababu na imani mume wangu tutafika mbali. Sijui magari, nyumba hayana maana yote zaidi ya furaha. Furaha ndo kila kitu bwana. Naamini mimi na mume wangu tutafika mbali, majumba pia tutajenga, magari tutapata. Kwa mimi na Hasani tutafika mbali. Huyo Latifa mwache ang'ang'ania hati ya nyumba tuone kama itampa furaha.
Okay, mtazamaji, sisi tunashindwa, tuendelee bwana.